Ngoma ya Sensema ya kwake Vanny Boy, Rayvanny na Konde Boy Harmonize imepostiwa kwenye ukurasa wa jarida la hip hop la nchini Marekani ambalo linaitwa The Source. Hili ni jarida la miaka mingi sana ambalo limekuwa likitoa info mbalimbali za hip hop na kufanya mengi makubwa yanayohusu muziki wa hip hop kutokea nchini Marekani. Sasa wameposti kipande cha hawa jamaa, ni dancers, sijui ni wa China hawa, siwezi kufahamu, wakiwa wanacheza wimbo huu wa Sensema, and then wakaandika "Buddy and his parents did their thing on this beat", kwa maana kwamba huyu jamaa na wazazi wake walifanya kitu kwenye beat hii, #TheSource. Na hapa chini nimeona Rayvanny akaja kucomment akiandika, I mean, ameweka tu emoji za mikono juu, lakini pia emoji za fire. Mashabiki nao wengine pia ambao wanaifahamu hii page wamekuja hapa, nimeona huyu ameandika "Tanzania to the world, they copy everything too." Mwingine ameandika "Vanny Boy Harmonize to the world." Mwingine pia amewatag Rayvanny na Harmonize. So wengi wanakuja hapa kuwasanua Rayvanny na Harmonize kwamba wamepostiwa huku. Rayvanny baada ya kuona hii na kucomment hapa, alikwenda pia kwenye page yake ya Instagram kupitia Insta story, na alichokifanya amerepost hicho kipande, alafu ameandika "Nyie endeleeni kusema wamelipwa." So anawapiga mikwara madongo wale wote ambao wanafikiri sometimes wasanii wa Tanzania wanalipa peji kubwa kama hizi kuweza kuposti kazi zao. Lakini The Source hapa inaonekana wamefanya tu kwa love, baada ya kuona hiki ambacho huyu jamaa ambaye ni dancer na sijui huyu ni babake kweli na mama yake wamekifanya, kwa maana ya kucheza wimbo huu wakapenda, ndo wakaamua kuposti na kuandika hayo ambayo umeyasikia hapo. So ndo hivyo, Sensema inazidi kuondoka na kupostiwa ama kufuatiliwa na watu wengi zaidi duniani. Ni kitu kikubwa sana kuona muziki wa Tanzania unazidi kusogea kwenye sehemu nyingine nyingi sana ambazo zamani ulikuwa haufiki kirahisi. So hongera kwa Rayvanny, Vanny Boy na Harmonize, Konde Boy kwa kuweza kutengeneza masterpiece ambayo naamini itazidi kuwafungulia milango pia kadri inavyozidi kusogea kwenye nchi mbalimbali duniani. Ni wimbo ambao umekaa kwa muda mrefu sana trending YouTube ukiwa kwenye nafasi ya kwanza na umeendelea kufanya vizuri pia kwenye platforms nyingine. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.